Kwa muhutasari ni kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa sura halisi ya mapambano upinzani visiwani Zanzibar na anasalia kama mpambanaji aliyevikamilisha vita vyake na kisha kuiweka silaha chini kuwakabidhi wengine kuendelea na mapambano.
On the 22nd October 1943, I was born in a village known as Nyali.
Mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1943 nilizaliwa katika kijiji kiitwacho Nyali.
As a child, I used to go to the sea for fishing, but also I was
Kama mtoto nilikuwa napenda kwenda baharini kwa uvuvi, pia nilikuwa masomoni Wete. Kulazimu kuvuka bahari nikienda shule kila asubuhi na mchana tukarudi, na wakati mwingine nilikuwa kama abiria na wakati mwingine naendesha, na tulikuwa tunatumia mtumbwi.
studying in Wete. So we had to cross the sea, the creek, every morning, and in the afternoon coming back. And going in canoes there.
Yalikuwa maisha mazuri.
Sometimes I'll do it myself, sometimes I'll go as a passenger. It was a very, very good life. I came to Unguja in 1958. I came there purposely because I had already passed my exams, and in Pemba there was no secondary school, so I came here for the purpose of studying.
Nimekuja Unguja mwaka 1958. Nilikuja Unguja kwa sababu nilipasi mitihani yangu na Pemba kulikuwa hakuna shule ya sekondari.
We were studying in government boys secondary school.
Kwa hiyo nilikuja hapa kwa dhumuni la kusoma shule ya sekondari ya wavulana, na kwa kipindi kile shule zilikuwa na vifaa kamili na walimu walikuwa wazuri sana, sababu walikuwa na ustadi wa hali ya juu.
At that time you find the school was well equipped, and the teachers were very good. We had a very, very good quality education. I finished my secondary in 1961.
Nilimaliza elimu ya sekondari mwaka 1961.
I was considering of joining the police because we were told that when you join the police at that time, and when you had finished the 6 months training, you started to be inspector of police.
Nikafikiria kujiunga na jeshi la polisi, maana wakati ule walisema ukimaliza miezi 6 mafunzo unakuwa inspekta wa polisi, na ilikuwa ilinivutia sana, lakini baadaye nikaamua kutojiunga.
It was very much attractive.
Mwaka 1962 mpaka mwaka 1963 nikiwa kidato cha 5 na 6 nilienda Pemba wakati wa likizo, lakini mwezi wa kwanza serikali iliangushwa.
But then I said I opted it out. So 62 and 63, I was in form 5 and 6. I went on my holidays to Pemba, but in January, the government was overthrown. After the revolution, you find all the colonial civil service were required by the government to pack and go.
Baada ya mapinduzi, wafanyakazi wa kigeni waliambiwa wafungashe kilichokuwa chao na kuondoka.
So there were a lot of vacancies left open.
Kwa hiyo kulikuwa na nafasi nyingi za kazi.
The new revolutionary government asked us, the young people who had finished our high level education, to step in their shoes.
Serikali mpya ya mapinduzi ilituuliza sisi vijana tuliokuwa na elimu ya juu kujiunga na kufuata mkondo wao. Nilichaguliwa kufundisha, japo haikuwa chaguo langu kwenda kufundisha, lakini nilijua nchi yetu ilihitaji huduma zetu.
And I was selected to teach. It was not my choice to go into teaching, but because I realized that the country needed our service.
Mnamo mwaka 1965 mpaka mwaka 1964 niliomba udhamini wa vyuo mbalimbali ikiwemo cha Makerere nchini Uganda.
In 1965, 64, I applied for scholarship to a number of universities, including Makerere University.
Nilipata mahitaji yote, lakini nilipoulizwa na serikali wakataka bado niendelee kuwepo kwanza kwa sababu walinihitaji, na alikuwa pekee Bwana Aboud Jumbe alipoingia madarakani na kusema kwa sababu walinihitaji na tulifundisha watu kusoma.
I got all the admission, but when I asked the government, they said, wait, you see, because we need you still to stay here. It was only after Mr. Aboud Jumbe came to power, he said that we need people to go and study.
Ilikuwa mwaka 1972 na hapo ndio wakati niliporuhusiwa kwenda kwa elimu ya chuo kikuu.
And that was in 1972, and that was the time I was released to go for university education. When I came back in 1975, I was again posted at Nkrumah College, which is a teacher training college.
Niliporejea mwaka 1975 nilipelekwa chuo cha walimu Nkrumah na sikukaa kwa muda mrefu, kama wiki moja au mbili, nikataarifiwa kuwa rais aliyekuwa madarakani wakati ule ametembelea mji wa Taifa na anahitaji kuniona, na pale nikaonana na Rais Aboud Jumbe na akanieleza tu, kuanzia sasa utafanya kazi kuwa msaidizi wangu maalum.
But I didn't stay long there, because after 1 or 2 weeks, I was informed that the president, who was at that time visiting Tanga, would like to see me. And there I met President Aboud Jumbe, and he just told me that from now I was working in his office as his special assistant. After the merger of the two parties in February 5th, in 77, on the 28th of the same month, President Aboud Jumbe made a reshuffle of his government.
Baada ya kuunganishwa vyama viwili tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977, kwenye tarehe ile ile Rais Aboud Jumbe alipanga serikali yake upya.
When the president came, he just said that I have decided to reshuffle the government, and he began to announce the name of the new ministers, and I heard myself he announced to be Minister of Education.
Rais alipokuja akasema, nimeamua kupanga serikali upya na kuanza kutaja majina ya mawaziri wapya, na mimi mwenyewe nikatajwa kuwa waziri wa elimu.
So that is how happened.
Hivyo ndivyo ilivyotokea na hakukuwa na majadiliano ya awali.
There was no prior consultation. Just was announced in a public gathering. Before I was appointed as the chief minister in the party elections of 1982, two groups emerged from Zanzibar in the party.
Kabla sijateuliwa kuwa waziri kiongozi kwenye uchaguzi wa chama mwaka 1982, makundi mawili yalijitenga toka Zanzibar ndani ya chama.
One was known as the Liberators, that was the old guards, and the new Turks, they were calling themselves the frontliners.
Moja lilifahamika kama Wakombozi na lingine walio mstari wa mbele. Kulikuwa na upinzani mkubwa sana kwenye uchaguzi wa chama.
So there was stiff competition in these two groups in the party election.
Mwalimu alipojiuzulu mwaka 1985 na chama kilimteua Mzee Mwinyi kuwa mshikakiti wa urais wa muungano.
Mwalimu retired in 1985. The party nominated Mzee Mwinyi to become the candidate for the union presidency.
Zanzibar ilikuwa ama awe hayati Idris Abdulwakil ama mimi mwenyewe.
In Zanzibar, his place was to be filled either by the late Idris Abdul-Wakil or myself.
Mzee Idris alichaguliwa, lakini ilionyesha kuwa Wazanzibar wengi hawakufurahia.
Mzee Idris was elected as the candidate.
Baadaye tena Mzee Idris aliniteua kuwa waziri kiongozi.
But it seems that Zanzibar is not happy. I was again reappointed by Mzee Idris as chief minister.
1987, there was another election, party election.
Mnamo mwaka 1987 kulikuwa na uchaguzi wa chama tena.
Again, there was stiff competition. And this time, they succeeded in removing a lot of the frontliners from NEC, National Executive Committee.
Kulikuwa na upinzani mkubwa, na kipindi hiki walifanikiwa kuwaondosha wanachama wengi wa Frontline kutoka makao makuu ya chama NEC.
Myself, I managed just to go through, but I was not elected to the Central Committee.
Mimi mwenyewe nilimudu kupata, sikuchaguliwa na chama makao makuu. Mwaka 1988 tena serikali ilipangwa upya na nikatolewa uongozini, na watu hawakupendezwa na kulikuwa na matatizo na maandamano.
In 1980, again, we had a reshuffle and I was dropped out. People were not very happy here. There were a lot of problems, a lot of people protesting. There were some people within the party who said that they should expel us from the party. And exactly at the time when CCM began to lose popularity in Zanzibar.
Kuna watu kwenye chama walipendekeza tufukuzwe kwenye chama, na hapo ndipo CCM ilipoanza kupungukiwa na wanachama kutoka Zanzibar.
Mwalimu Nyerere, when as a party chairman, when he was asked why have you expelled these 7 people,
Mwalimu Nyerere kama mwenyekiti wa chama alipoulizwa kwa nini umewafukuza watu 7, jibu lake lilikuwa hawa ni wapinzani wa chama ndani ya chama, kwa hiyo nimewapa nafasi ya kupinga chama nje ya chama.
these were opposing the party within the party. So I have decided that to expel them so as to give them chance to oppose the party from outside the party.
Mwanzoni mwa mwaka 1992 vuguvugu la kisiasa hususani kuyapokea mabadiliko ya nyakati za mfumo wa vyama vingi vya kisiasa yalishika kasi. Maalim Seif Sharif Hamad akiwa na wakuruba wenzake waliunda vuguvugu la Kamahuru lilozaa chama cha Civic United Front CUF, na katika uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia kufanyika nchini mwaka 1995, Seif Sharif Hamad wa CUF alishindwa na aliyekuwa rais aliyekuwa akitetea kiti chake Dr. Salmin Amour wa CCM, sawa na Dr. Amani Abeid Karume aliyeongoza Zanzibar kutoka mwaka 2000 hadi mwaka 2010. Uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2015 ulifutwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa msingi kuwa ulikuwa umebeba ratili kubwa ya udanganyifu. Mwenyekiti wa ZEC siku hizo Jecha Salum Jecha alitangaza kurejelewa kwa uchaguzi huo mwaka 2016, lakini CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye wakati huo alikuwa katibu mkuu wa chama hicho aligomea kurejelea mbio hizo za marejeo.
Kutoka vyombo mbalimbali vya habari na kukupeni taarifa hii. Vikwazo nilivyokabiliana navyo ndiyo moja ya chatu iliyopelekea tume yangu ichelewe kutoa matokeo ya uchaguzi huo ndani ya wakati uliopangwa kisheria. Kwa kuzingatia hayo na mengi ambayo sijaeleza, mimi nikiwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar nimeridhika kwamba uchaguzi huu haukuwa wa haki na kuna ukiukwaji mkubwa wa kisheria na taratibu za uchaguzi. Hivyo, kwa uwezo nilionao, natangaza rasmi kwamba uchaguzi huu na matokeo yake yote yamefutwa na kwamba kuna haja ya kurudia uchaguzi mwingine.
Bundi alianza kulilia juu ya paa la chama cha wananchi CUF mwaka 2016 wakati mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba alipotangaza kujivua uongozi kwa kile alichodai kuwa ni kutoridhishwa na kukaribishwa kwa aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa aliyekuwa amekihama chama chake cha Mapinduzi na kujiunga na Chadema na kutangazwa kuwa mgombea urais chini ya mwamvuli wa Ukawa. Kufikia mwaka 2019, miaka mitatu baadaye, Profesa Ibrahim Lipumba alitengua maamuzi yake hayo na kurejelea tena kiti chake kama mwenyekiti wa CUF. Hatua hiyo ilizua minong'ono na mvutano mkubwa ukazuka na kupelekea Maalim Seif Sharif Hamad kukihama chama hicho na kuelekea ACT Wazalendo alikonyoshewa mikono ya karibu na Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama hicho.
Kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kwa mwenyekiti wa CUF licha ya kujiuzulu na mkutano mkuu wa taifa wa chama kuridhia kujiuzulu kwake. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu imesema kwamba msajili alikuwa na mamlaka ya kufanya alivyofanya. Si nia ya mkutano huu kuendeleza mabishano kuhusu swala hili. Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tuliloamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency.
Ikiwa ni mara ya sita kutupa ndoano yake uongozi katika bahari ya Zanzibar. Katika uchaguzi wa mwaka 2020, Maalim Seif Sharif Hamad alishindwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyekuwa waziri wa ulinzi ambaye aligombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye akaapishwa na kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa na kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Kazi yake ya kwanza afisini ilikuwa kuponya majeraha yaliyotokana na uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2020.
Alikuwa anasema kila siku katembea visiwa vyote vina maendeleo.
Kwa sisi tu. Nini sababu sisi? Sababu ni hiyo, hatuko wamoja, hatuko wamoja, choko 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 ya sisi viongozi ndio tukafika hapa kabisa kabisa. Ndugu zangu, naomba tuseme sote, imetosha, imetosha, imetosha. Tuangalie mbele, sawa sawa. Tuangalie nini? Tuangalie mbele. Tunataka nchi yetu iendelee, au sio? Hii wenyewe mnadhani bila kushirikiana tutaendelea? Bila kufanya kazi pamoja tutaendelea? Hebu tuwe wamoja, tumwangalie Mwenyezi Mungu atavyoitia baraka.
Kwa muhutasari ni kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa sura halisi ya mapambano upinzani visiwani Zanzibar na anasalia kama mpambanaji aliyevikamilisha vita vyake na kisha kuiweka silaha chini kuwakabidhi wengine kuendelea na mapambano.
Maalim Seif anatembelea watu katika vijiji vyao, anakuwa nao, analala nao, anakula nao. Definitely watu wataona huyu mwenzetu, au sio? Huyu ni mwenzetu. Maalim Seif ana represent aspirations za watu, ana represent the aspirations za watu. Yale ninayosema mimi nasema mimi, lakini ananisikiliza sema huyu kwa kweli anisemea mimi, hasemi mimi. Na hiyo ndio siri ya uongozi, ndugu zangu.